Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje? Mko fiti?
Ishakuwa manze. Tuko fiti, tuko
Mi niko
Mbaya sana.
ital.
poa, nashukuru God, labda nyinyi.
Mhm. Mi niko poa pia.
Karibu sana man.
Nafurahia. Asanti.
Pia mi niko fiti, nafurahia.
Mhm.
Na mtafurahia.
Na mtafurahia. Karibuni sana kwa another episode of Jokes za Kibuda.
Mhm.
Tunaipiga ikienda, tunaichapa inalala,
Kabisa siku zote man.
tunaichota inachoteka, tunaenda nayo. Usemaje?
Mi niko poa. Sitachoka kusema tukikutana hapa ni favor ya God, si ndio?
Mm.
Ital.
Haikuwa ati ilikuwa guaranteed tutapatana.
Mm.
Kweli man.
Kweli.
Jo, siku zote unaaminia, si ndio?
Yeah.
Tuko na guest wetu hapa. Jo, anaweza jipiga intro.
Hey.
Karibu sana jo.
Umekaribishwa kwa Jokes za Kibuda.
Nimekaribia, asanteni sana.
Feel at home.
Mimi naitwa nani? Majina niko nazo mingi.
Unatuuliza oh.
Who are you?
Who am I?
We ni nani?
Mi naitwa Maureen, ukipenda unaweza niita Aaliyah pia. Nah.
Ndio maana ulifika mapema. Ulifika earlier.
Aaliyah.
Aaliyah. Afika Aaliyah.
Ulifika
Nilifika mapema.
Maureen Aaliyah.
Aaliyah.
Nice.
Yeah.
Karibu jo, wewe unadu nini?
Mimi, I am an nijiite entertainer.
Oh, ah.
Ay, ay, ay.
Sione usongeshe hii meza.
Momote tu.
Yeah.
Watu entertain.
Atuentertain, ndio? Anafaa bana afungue.
Entertain wageni.
Hey.
Acha ni a performing artist. Hiyo jina imesound kubwa.
Ni big,
Ni big, ni big, ni big.
Ni kubwa.
kama tu big yani.
So yeah, mainly theater performances, nini nini. Alafu saa zingine pia ni lazima tuende kwa mwajiri huko ofisini tufanye one. Unajua money is never enough. Acha tu niseme hivyo.
True, true. But it's never enough.
Kutafuta, ai, we shika yenye inakuja, yenye itakufurahisha.
Kweli.
But art nimeshikilia sana zaidi manake inani, nitasema inani ground. It's satisfying. Acha ni
Hebu ukisema art, hebu be specific.
Si hapo ndio ako.
Art inabeba the
That's where she's at.
art is a wide.
yote, yeah. But ni gani?
So everything art nimejaribu, acha niseme hivyo. Kuimba, kuchora, kudance.
Kudance.
When dancer. Wawili Paul.
Amejaribu.
Sikia madansa Wawili Paul. Okay, tusiende hapo.
Nilikuwa na dance nikiwa na hiyo mwili ya kudance, hizo enzi za kudance. Ehe, kukizeeka kidogo na progress kidogo. So nimejaribu everything to art tuseme. Sasa nimebaki tu kuchora, lakini najichorea mi mwenyewe ile time tu.
Oh.
Na hizo stage performances na kuimba.
Oh. So you are an actress.
Yeah, I'm an actress, let's just say that.
Ah, nice,
Iko
Yeah.
nice, nice, nice.
sawa hiyo.
Hebu tu actressie. So mainly unafanya maybe set books ama set plays.
Set books, sometimes shows pale KNT.
Pale Kenya National Theatre.
Yeah. Kenya National Theatre.
Oh. Ambia watu wakuja watch show.
Hiyo ni poa.
Hamna show karibuni?
Unfortunately, kutoka hii mwaka ianze sijakuwa na project yote ya KNT, but inshallah itakuja.
Inshallah, inshallah,
Yeah.
Inshallah.
inshallah. Yeah, I'm Anthony. I'm a freelance performing artist. Honestly, wiki yangu imekuwa fiti.
Mhm.
Na thank God. Nashukuru hiyo wiki imekuwa smart.
Naona uko mzima, ni manywele tu zinakaa eh?
Okay. Hii swali hata madhangu aliniuliza mbona sinyoi.
Ni manywele tu naona uko sawa.
Boys wangu alirudi Burundi, anarudi after 2 weeks.
Eh.
Kwa hivyo until then.
Eh. Ndo nyoe.
You cannot cheat on your baba.
Nani? Abana,
You cannot.
sijui nyanyi kwa hivyo in your salon ama
The saloon, siwezi sema okay, kuna wenye wako loyal to their saloon. Sana sana wasichana wengi naonanga wakiwa loyal to their nail techs. Hapo kwa nywele sijui, but nyi wanaume baba, kinyozi wako
Manze.
Haiwezi.
akishaenda unamsubiri akuje.
Wala.
Haiwezi. Afadhali niende Burundi. Alilienda pale kunyolewa na pata jamaa mwingine hapo.
Sema unakuwa una taking flight ukienda.
Unajua shida inakuwaga sasa kuanza kuexplain venye unanyoleanga, unaona?
Eh.
Like kuanza kumwambia na unajua akikata vibaya utamwambia, juu hawezi rudisha.
Eh.
Ndio iko sawa?
Toka ngambo ukiwa disappointed mbaya.
Nasema umejam.
Umebonda man. So nangojea Kasbon atokee Burundi.
Mm. Mm.
Hata kuja next year hiyo ndo nitanyoa.
Anauzanga mutura pale Ngara.
Walai.
Ni hustle bado.
Ah, ni hustle.
Si ni hustle.
Ni hustle.
Ng'ombe pesa ni lazima tutafute.
Ni hustle, Amejaribu.
By all means, eh?
Speaking of hustle, huyu ni Arsenal.
Achana na hii mambo.
Man City tulifanya ile kitu. Man City tulifanya ile kitu.
Well, what the fuck man? Sijaipata hiyo podcast msi tunaendana yani. Sasa sikioni wa Man City.
Pole bro.
Cheki, cheki.
Arsenal by the way, Arsenal
Adui ni mmoja.
Pole bro.
by the way sioni like
Yaani mpaka ball inapepetwa, mko field msi ako na time ya kupepeta ball.
hapo ndo lilika hivi chini nikasema hii game inanihusu.
What were you doing? What?
Naomba Mungu ilivyo sikuwa na wewe.
Hapo unajua uliniambia tu watch game na wewe.
Erivo. Akiwa le Erivo hatukupatana.
Utanipigia simu, huko nipigia simu man. Nilingoja simu.
Ay, ay, ay.
But we are sorry to the
Pole lakini. We move on regardless, ndio.
Nisha heal. But imeniuma hadi nilikuwa heartbreak ya mdee mwanze.
Kuna section za comments walikuwa wanasema naingililianga Arsenal sana, lakini leo acha niwaambie tu pole kwa yaliyoajiri, tuko pamoja.
Mm. Ai.
Lakini ile kitu mnaweza chukua hii season, labda mchukue kura mafans wa Arsenal.
Cheki, one thing, hata nikwambie kitu moja,
Labda mchukue kura.
Mm.
kitu tu inaweza tupiga ni upepo tu.
Ai, kwani
Tumemalizana na cup ya kwanza.
Mm.
mlipigwa na, kwani ni upepo?
Tumenusa hiyo cup. Sasa tumebakisha cup tatu.
Washapigwa na butua pia. Eh.
Mi sitaki kuongea na say timu yao iko mid term by the way.
Sawa, huyu hayuko midterm.
Man U iko mid term.
Na huyu hayuko.
Tuko midterm.
Huyu ako sawa. We tunaweza bonga. Juu unaona tunapatana patana.
Mm. Mm.
Lakini wewe tutapata wapi? Labda podcast.
Okay, kuna kitu kuona ile game, si game yetu na Bournemouth, hiyo iliibiwa.
Eh?
Tuliibiwa, mliona tu vizuri, tuliibiwa. Na speaking of kuibiwa, tulisema wase wachukue kura, si ndio?
Mm.
Watu wako uko kadi.
Mwanzejo.
Ai, vile inafaa. Niko
Uko kadi?
Sasa wameanza kusema siko kadi, niko red card.
kadi.
Nasikia sasa unaweza nini na details zako tu kwa mtandao. Honestly nimejaribu kutafuta jina yako ama nitafute Rose.
Unaangalia tu. Date of birth.
Hebu jaribu kumtumia do uone inaleta jina gani.
Vile, ai, Tatuma Bob.
Inaleta Rose.
Inaleta Rose. Ai.
Nimekwambia huyu jamaa kuna venye. Ni jokes tu, ni jokes.
Sasa si umenitumia do leo.
Oya, ulikuwa unatuambia uko aje yani? As in umekuaje bro? Jeki, weka tu simu tuambie umekuaje. Yeah.
Mimi nimekuwa fiti.
Yeah, hivyo
Mhm.
Can't complain.
sasa. Ehe.
Vitu zinaenda fiti, tunashukuru pia mafans wanaendelea kuwatch cinema. Waendelee kuwatch manzi, si ndio?
Bana bana.
Tunaendelea kueducatiana. Leo tuko na performing artist. Anaweza tuambia kama mtu anataka kujoin hiyo sanaa, ako pale nje anaweza fanyaje?
Kweli. Na atatuburudisha bado.
What a dance at the end of the show.
Mimi nasikia kukatika kidogo tu. Ehe.
Mi hufanya live mahali kuna audience. Sasa hapa nani?
Si mimi na huyu jamaa.
Live.
Tuko na watu wako live.
Imagine tu hizi mavitu zote,
Si watu wako live. Si watu
Yes, ni
hawa watu ni watu.
wako live.
live, eh?
Imagine tu hawa wote ni watu.
Tungwa tunaona.
Oh, hauwaoni?
Eh, siwaoni.
Si mimi nawaona. Si mimi nawaona.
Kuna kitu, there is a question nataka kuuliza.
Go ahead.
Are you a Muslim?
Yes, I am.
But ulislim.
Eh,
You are a? Okay, sitaki sema I'm tribe, mimi ni tribal, but wewe ni tribe gani?
mi ni Mkamba.
Wewe ni Kamba, si ndio?
Yeah.
Kuna time back nilifeel nikiona wase wamedunga kanzu na feel nataka kujipata.
Mm.
Usiniingilie bro, acha tu nijibonge. Unaona boicha,
Wewe unataka luku.
unaona boicha la kijibonga, usiwahi muangalia.
Mm.
Wacha tu ajibonge, sawa? Usicheke. So unaona ukiwa ndani hiyo kanzu unabambika sana. Then one thing usikiaga wase Muslim kuna vile huwezi linganisha na Christianity, kuna ile loyalty fulani mnakuwa nayo.
Mm. Mm.
Yeah. Then inakuwa ile like ukifeel mmoja toshi unaongezea mwingine.
Mm. Mhm.
As in nilikuwa nafikiria naweza taka kuchange dini niko hiyo.
Ukifeel moja hatoshi in terms of wives ama?
But yeah.
Eh. Like si ati hatoshi ni ndaisema aje?
So nini ilikufanya wewe ukisilimu?
Mbona uko slim? Oh, mbona?
Mbona niko Why am I slim, people? Well, first of all, this is like, is it my third year? I think. Yeah, since I became Muslim. So, ndaiweka aje? Name every, ndaita big church ama church yenye inajulikana, hakuna yenye sijaenda. I'm a very curious person. Okay, so when you're part, tukigrow na wazazi, so unapata leo nikienda ocha mi ni wa AIC.
Nikienda side ingine ya familia, Like back then, Nikienda Ocha, mi ni wa AIC.
Sahi ama the end? Oh, yeah.
Tukienda another side of the family, we go to Catholic Church. Tukirudi Nairobi, we go to one big church in Nairobi. Kidogo amebadilisha, tuko kwa nyingine, unaona? So then there came a time yenye I stayed like 4 years nje without Going to church, without any, without going to church.
going to church.
And then just
That's the life of Onesimus. 14 years and counting.
Mi hata audience wanajuanga huyu jamaa nitakiange, eh?
14 years and counting. So then your time as I was going through something, and then my neighbor was Muslim, and she really helped me out through. Hakuwa ananijua. Like she didn't even know me, but she really helped me out. Alafu then you come to realize kuna ile community. Sometimes we need that community. For me personally, it was that initially. Yes, napenda vile hao warembo walikuwa wanavaa. Honestly, na I like seeing Muslim ladies in abayas and all that. Napenda kuona tu hivyo. Kutoka kitambo, nilikuwa naona nasema, anakaa fiti, you know?
Hadi wewe unawaadmire.
Na waadmire, madem yani, eh.
Madem yani.
So nilikuwa naona kaa poa. So I was like, ah, you know what? I have not believed in something for a while. Why not try this? Unaona, because bado unayearn tu ile ndaitaje. Unayearn tu ile
Belonging, belong.
Nataka kutumia hiyo belong, but sijui ka itawork. But unayearn tu to belong somewhere, you know? And that was it for me.
Ama to be seen.
No, is it to be seen? To belong.
To belong.
I think it's to belong. And that was it for me.
Okay.
And I found them welcoming.
So hiyo ndio kitu ilikutrigger ukanini?
Hiyo tu ilinitrigger. Like it's a very lovely community. Acha tuniseme tu hivyo.
So na kwa hiyo dunia sasa hiyo ya Muslim, after ulijoin, like life yako imekuwaje?
It's Honestly, the times yenye unaweza pata sahi I am truly not okay, but uko na ile satisfaction ya ai, nimeona leo, like I'm alive today. Ai, God has done it.
Jua kesho bado.
Kesho ni sawa, hii inanikwaza sahii. Like imenifunza kuappreciate the little that life has to offer. And I think I don't know why I didn't see that earlier, but sahi now I see that. Like the yani msianze kuhubiri.
So una feel ukiwa kwa Christianity na huku kwingine, like wapi ni safe? You just say it. Hakuna mse, imagine kwa hii life ukikubali, ukiogopa watu ati watakujudge.
Si ati watanijudge, ni ati
Kila mtu ana views zake.
kila mtu ana views zake za and mi najua ni kwa nini niliingia huko, but then simuogopi, ni ati no, but yeah, honestly, there's correct me if I'm wrong kwa wale wenye wana watch, but there's a separation ingine mna Christians have that.
Yeah. Wewe unajua kwa nini uliingia huko. Sasa nilikuwa naogopa Mungu wako. Yeah, sasa tuambie.
Like unapata wale ndio wazee wa kanisa na saa zingine hawakaribiangwi, unaget?
As in unity.
Like hakuna, there's a unity that is not there, not unless uende to the OG churches ndo unaweza pata hiyo unity iko somehow. OG churches nikisema ni hizo AIC, Catholic churches, utapata pengine bado wako na hiyo, but churches zile zina rise sahii, I feel like there's a lot of competition happening in those churches that mtu mwenye sahi I have a lot of burdens I'm carrying.
True, true, true.
I don't feel safe if I talk to a leader pale mbele. I don't feel like ataelewa my position ama nini ama nini. You know, at the end of the day, mi husema tuliletewa religion, right? It was brought to us. If you choose to stay away from religion but still worship God in your own way, that's fine. That's on you.
True.
But religion ni kitu ililetwa. Christianity is therefore, this is what I say, Christianity is for somebody who sitaeka free will. Unaona, God, Jesus alikuja akaleta nini? Love, love and all that stuff. Na akaonyesha the poor, they have a place here, they have this. And for me, Islam ililetwa juu ya structure. If you're somebody who's Based on structure, like hii ndio tunafuata, tunaomba mara tano, like tunafanya hivi, tunafanya hivi. Like yes, hapa Christianity tuko sawa, wewe ukijiombea peke yako, but Sunday uko kanisa. Muslims every day, 5 days a prayer. So both hii kona yake, hii kona yake. At the end of the day ni vitu tu zinatuleta to align, si wote to align. If you feel you can't deal with this, then you have this, or you have hiyo yenye nilikuwa nayo for 4 years nikiwa peke yangu, nikiingia kwa bedroom nikijiombea. But sometimes una feel ni kama it's not enough. So when I felt it was not enough, that is why I ran into Islam, and they were welcoming. Na hiyo tu nasema to your community. Basically Christians, you have to build that community. And sisi hapa as Islams, bado I'm still learning, bado mi ni mgeni pale, I'm still learning. I am yet to see a different side than what I am seeing right now.
I'm curious, like hiyo transformation yako from Christianity to Muslim imekuwa na backlash, maybe challenges from maybe parents,
Imagine, no. That is the
Sure.
friends,
funniest thing.
Walitekitaje?
Like, friends laughed, of course, mi ni wa theater.
ama
So, kuna bana, mtu
Walidhani una act.
Jokes.
alikuwa, kuna beshte yangu alikuwa nadhani nampigia show, ako like, walai, uko sure? So, alidhani nampigia show. Alafu from family, I came home, I was all dressed up in, kwanza hata sahii at least nimetone down. I was all dressed up in hizo buibui and stuff. They're like, huh, my grandmother looked at me and she was like, ah, you actually do look good, you know? I'm like, alikuwa pengine.
Walikuwa nadhani luku.
Huko already umemwambia.
And then there's a statement uncle yangu alisema, unaona tu zile sherehe za nyumbani, na pita pita tu, alafu unajua sherehe ikiwa ni lazima wazee wakuwe na tu drinks pale kando. Zee zake zime nice, ameita bibi yake, "Ebu kuja, ebu si anakaa vizuri, sahii angekuwa ametuvalia kanguo kanafika sijui wapi, mi nafurahia."
Wow. Again makes sense.
So I was like, okay, I didn't expect that, but you know, but nobody has ever sat and questioned me. Like saying the first time you were questioned.
Na usitake.
Funny enough. No, it's fine. It's okay.
Iko sawa, zinamefunguka.
Iko tu sawa. Iko tu sawa.
Unajua huyu ananga maana.
But mainly Islam, it was just for the community and pia nijifunze kuomba, acha niseme hivyo.
Ukiwa Christian, kwa Ukristo huku unajua kuomba.
Sijaelewa ile kizungu ulikuwa unaongea.
Mimi nampata juu anasemaje eh.
Ah, ah, kuomba naye of course
Juu ukisema hivyo unataka kutuambia nini story ya Ukristo? Sijui kama una get.
naelewa, but nile
Sema tu Muslim ilikubamba. That's all.
Okay, ilinibamba.
So walikupea wewe ulichoose jina.
Ilinibamba. I mean, ndo nilichoose jina Aaliyah.
Ulichoose jina gani?
Ulipatwa names like
Very nice.
No, like you just me honestly.
inahapenaje?
Me, I was actually going for either Aisha or Zainab or something. But then I looked at Aaliyah and I was like, this is Aaliyah actually meant something that is rising. Na ikanibamba and I was like, this is it.
Bado mapema ndo best.
This is it.
Aaliyah.
Aaliyah, but mapema ndo best.
You see?
Sasa ndo ana load kutoka ile time.
Taina.
Acha ujinga, alikuwa shajua, si mimi nimesema hiyo. Hebu tuambie jina ungechoose ukwe. Okay, unataka kuchange dini. Hebu tuambie
Jina ninge choose. Labda Messi.
Acha ujinga. Mimi nakwambia jina.
Labda niitwe Messi. Si unaweza chagua tu jina yote ama ni from the nini?
Zi ya Muslim.
Oh, sasa si ningeenda na mini maini maini mo. Ama jina
Yenye italand. Piki piki ponki.
but
But naonanga ni dini moja. Sitaki niseme kwa Ukristo ati ni kubaya ama kwa Muslim ni kuzuri.
Exactly.
Dini zote ziko poa. Ina depend na wewe na wewe and loyalty to your God. Unaona? But mu feeling Muslim kuna vile wanakoga respectful to their God. Ni masaa ya kupiga sala.
Masaa, ni masaa.
Teke teke nini?
Nayo nayo.
Masaa ya hii. Akishamaliza wewe piga shughuli zako.
Exactly.
But sisi, ai, mimi barodi. Si lazima ati niende church ama nini.
So yeah, that is also another thing here too.
Yeah.
You at least discipline. That is what I was looking for.
Exactly. Yeah. Discipline.
The discipline that is there is just something different.
Yeah. But mi husema mahali msee ako, ukuwe Muslim, ukuwe Kristo, God ni mmoja na anasikia.
Na anasikia.
Exactly.
Muhimu ni hiyo, anasikia.
Yeah.
Honestly, if you decide we ukitaka kuomba ukiface huko, omba ukiface huko, bora inasikika. You know what you're actually going for, like
True, true, true.
Kweli kweli.
what your heart says, eh? Does not necessarily mean ati kuna siku nimekaa chini nilikuwa nacheka na mabeshte zangu, ile swali ya like, of course if you're in a religion you believe the end times, si ndio? Kuna hizo end times zinakam. Amekaa hivi akasema statement moja she's Christian, akasema, "Unajua tunaweza kaa hivi tukisema Wakristo si ndio tunaenda mbinguni, na je kaa ni Waislamu wataenda?" Unaona, so me I started thinking the same thing, je kaa ni Wakristo wataenda? At the end of it, ukisoma, ukigo much into scripture, una realize tu, ah, ni wewe na Mungu wako.
Ni wewe tu, imagine ni wewe.
Ni wewe na Mungu wako.
Unachiki ile time huwaga nayo ama wadi yako peke yake, mi sijui umeambia nini God. Na sijui unaombiaga God akupei nini.
Exactly.
Yeah, ni wewe, yani ni siri yako na God. Ni kama pin yako. You see?
True.
Yeah, jo.
Ina make sense, ina make sense.
Si ndio?
Mi nilikuwa na expect maybe wazae watakuwa against it.
Yeah, watakataa.
Juu most cases inakuanga hivyo.
Most cases inakuanga hivyo, but see,
Ama pia maybe ukijoin, nilikuwa na expect tuseme maybe ulikuwa married into it.
Ah, no. No. Hiyo ilikuwa just a decision tu yangu. Nilikuwa like, you know what? Why not?
Ama uliona nini nakaribia Ramadhan?
Mchele!
Wade.
Nikuwe among them.
Unaona, I have a friend. So unajua Lamek? So talking about wazazi alikuwa KFC.
Ule wa jezi?
Lamek goalkeeper. Alikuwa FC, unamjua?
Oh.
So hata najua hata watch, ndio ni best yangu. So Lamek ni Mkisii, sawa? And then it happened akameet dem Muislamu, sawa? So huyu boys alikuwa pendanga vibe za walalo sana. Akapata dem ako sawa. Boys wangu akafanya nini? Akafall in love.
Ka fall in love.
Nini ingine ilikam kwa kichwa? Huu ndo naoa, sawa? But bado hajaambia kina mother. Unaona?
Wazazi wake.
Juu wazazi wake walikuwa kwa dini ya Ukristo, ni wale wale walikuwa wa church. Hadi Lamek tulikuwa tunaenda naye church same. So ikakaa ikakaa, so akakuwa ananiambia anataka kunini kumarry huyu mdem. So mimi nilikujanga kushtukia tunaingia game, zile game za Two Rivers, nilikuwa cheza futa. Kuingia sasa tunatafuta kipa kwa wapi? Kuangalia kando naona boys wangu anatoka choo anakaa na tisho. So nikajijazia huyu boys asha change, but nika maintain kwanza, nikamuuliza baadaye.
Asha change.
But sasa kwenda kupelekea hiyo ripoti wazazi wake, imagine walikataa.
Walichukua negative.
Walikataa.
So hapa sasa ndo nataka kukuambia ni wewe na God wako na ni wewe na decision yako.
Exactly.
Mzazi wako asiyemekia kukumekia any decision. Mimi ndo najua nimekupendea nini, wewe ndo unajua ulimpendea nini. Mimi naenda na decision yangu as long as ni right na God ni mmoja. Hakuna mahali nimecommit crime. Yeah, so mi nilimuelewa.
So your relationship ya wazazi iliendaje?
But at the end of the day wazazi walikuja wakampenda na wakakubali, imagine.
Of lazima tu.
Juu waliona huu boy hata tukatae aje,
Ashaamua.
Shamua.
ashaamua ni mtoto wao. Yeah, na sahii wako happily. Vibaya sana.
Iko on, bro.
Yeah.
Nice.
We fanya ile una feel kwa roho yako ni fiti, but usikuwe coerced into doing something that you're not.
Exactly. Yeah. Unajua sometimes tunaogopanga kufanya vitu ati mabeshte watachukuaje, mom, dad.
Mimi hata hiyo time sikuwa nafikiria.
Hiyo ndo inafanya wase wasi make step.
Hiyo ndo mtu asimove.
Yote huko nafikiria.
Kufikiria who hata I wasn't even thinking, because hata when I went to that lady and I was like, "You know what, actually I want to join Islam," she was like, "Are you serious?" Nikamwambia, "Eh, sawa basi si twende mosque leo."
So typically inaendagaje, like mtu aki maybe anaenda mosque tu?
Unaenda mosque, you know how you Christianity mtakuja muulizwe who wants to be saved,
Una
Oh yeah, I know.
nini nini. Si ati nitaulizwa pale hivyo nani anataka kuwa you just go see an ustadh and you're like, "Hey, I'm ready to join Islam."
Oh.
You sit down, you go through one or two things, and that's it. That's basically it.
Simple.
And then you start your classes.
Benye we na ukashikanisha hizo vitu.
We're still learning.
Mwenzi ushiona vitu wase wanaongea hadi unadhani wana guess. Manzi.
Ushaishi States?
Z.
Nasikia hiyo kizungu ni kama ya Alabama.
Na venye anatweng kuna mwenye inatoka.
Ni ya Alabama hiyo. Hiyo ninaijua, hiyo naijua.
Yeah, unaijua?
Naijua hiyo.
Ah, very nice.
Hiyo naijua.
Ni familia.
Z, sijaishi States actually. Sijaishi States.
Hii ni kizungu ya movies na cartoons.
Ama ni ile ya kununua.
Ni ile ya, hii naye nilinunua. Ah, hii naye nilinunua.
Kidogo nidhani wewe ni jirani yangu pale Indiana.
Walai.
Aya, so another thing guys, now acha tu shift. I think hapo kila mtu ako settled, ndo? So kuna this story ime happen, like there is this man, mi nimemeet dem, sawa, mi sitaji mtu, nimemeet mdem, nimepata kwa chuo anasoma. Mi tumebonga nini, tukaelewana na dem, after shule ndafanya nini, tutaoana. So usha agree, tumeagree, tuko sawa, tuko on. So first thing ni nini? Emotionally support. As in emotional support ni everything, financially, feelings, love, nini.
Exactly.
So una get the whole of it. Nimekupea hiyo yote. Then mushani ashu after shule tunafanya nini? Tuna marry.
Tunaoana.
So sina time ya kwenda kuanza kucheat ama nitafute nani. Najua uko school fees, pocket unataka, nishatuma made, sawa.
Mi niko.
Then unfortunately it comes to happen, umemaliza chuo. Sasa ndo labda unaona type yako ama ndo unasemaje, huyu msee simdai, nimepata msee fulani mahali. So then this man goes ahead anaona, huyu dem ni kama ni waste ya time yangu manze. Hiyo time yote ningekuwa nishapata msee mfiti, ama hata kama si msee mfiti ningefumble nitafute msee mpoa, but huyu ameniwastia like fucking 5 good years. Then this guy ana jam, unajua ukisha jam ukiwa kwa ile nini unaweza fanya kitu yote crazy. The guy anamwagilia dem nini? Acid. Okay, hata apart from acid, maybe anafanya kitu crazy. So
Ni true story.
mnaweza niambia, yeah, true story, bado unaweza jiweka kwa hiyo kiatu.
Ni true story. Kenye ili happen.
We feel ingekuwa ni wewe, nani anawakosa? Tuibonge tutoe views zetu manze.
Mi na feel like yes, amefeel ako entitled kwa huyo mdem.
Juu wali come to agreement day one.
But at the end of the day wanadamu ni wale wale. Kuna ile unajua msee utajua mind yake. Kama mi najuaga dem mind yake utajua saa hii, utajua asubuhi. Unaweza ongea na dem saa hii lakini asubuhi anaweza change mind. Unaona?
True, true.
So kuna kuwaga na quote kaa hiyo inasema hivyo. But una feel like hiyo kujieka kwa entitlement ya udem. Hii ndio kitu tuliambiwa hapa na ule psychologist fulani. Before ukue uko kwa life ya udem, jua unaweza ishi hii life bila udem. Unacheki? So huyu kumwagia acid, ni yes, udem amemfail, si ndio? But hiyo ndio si the end of the world. Watu ni wengi huku nje, si ndio? Yeah, I think alifeel at that moment kumwagia acid atakuwa even.
Bana.
But at the end of the day nini ita happen? Si atakuwa trolled, maybe ataingia jela. Life yake inakuwa a mess.
No, yes. Juu unajua sisi ama gava ama makarao watataka kujua ati nyi agreement yenu ilikuwa nini.
Agreement, yeah, exactly.
Si tunajua buda, mbona umetake hiyo action, ungetake action ingine.
Watu wataangalia hiyo action, wataangalia nini imedrive kwa hiyo action.
Unaona? Ni action tu.
Kitu ya kwanza utapimwa kama ni mwenda wazimu.
Yeah, true, true, true.
Kama huwezi mwenda wazimu unaekwa kwa court.
Obvious.
Unasimama before a judge. Wewe unaenda tunakutembelea, tunakuletea sabuni, slippers, uko pale ndani.
So unatry kumaanisha umse kitendo alifanya ndo mbaya.
Hiyo kitendo ni mbaya.
Yeah, true.
Sawa? Hiyo kitendo, huyo dem hata yeye alifanya mistake, si ndio?
Yeah, true.
Yeah, ama ali outgrow jamaa. Unajua pia kuna ile ku outgrow.
Kama unapata kadem ni kadogo akaja ku exposed, exposure akaja have.
Mbona watu wa date 30 years ama wawane 30 years, after 30 years inafika wana divorce? Maybe inamaanisha kuna mahali ilifika wamechoka, si ndio? Maybe huyu dem alichoka. Kama alichoka alikuwa na hii conversation akaambia huyu jamaa mimi hapa haiwezi, si ndio? So huyu jamaa alikuwa ameinvest. Pia hiyo ni learning point kwa boy child, si ndio?
Unaona? True, true.
Wewe kama unataka kuinvest, si ati usisomeshe.
Usisomeshe mtu bana. Usomeshaje
Kama unataka kumsomesha, usimsomeshe ukimwekea gun kwa kichwa.
Gani ni nini?
Kumwambia unajua mimi nilikusomesha, sasa lazima vitu zina change man.
Tamuoa. Nikuoe. Yeah, true man.
Na pia digitally vitu zinaenda zikibadilika, si ndio?
True, true, true.
So wewe kama unataka kumsomesha msomeshe, but usi hold against her. Hiyo ilikuwa kwa hiyo moment. Si mlikuwa mnapendana?
Expectations.
Ama mlikuwa in love saa hiyo, si ndio? Ukaamua support. Lakini usi support ukiexpect kitu in return at the end of maybe 10, 5 years.
Yeah.
Ama unasemaje?
I think that's how relationships ziko siku hizi. Like you give expecting something in return. That's how, like, just Call a spade a spade, iko tu hivo. Like nakufanyia hivi manake hii nitafanya, nitapata hivi at the end of it.
Na unifanyie hivi.
Unaona? So mi hata sijui hapa naweza sema nini.
Iseme we ni girl child.
Mi ni girl child.
Tuambie sasa, tunataka hii kitu bana.
Ay, ay, ay.
What's your take?
My take is
Iseme, naona ina iko. Iko tu, itoe.
hapa girl child sahi
Girl child amepita mpaka ama?
Girl child sahi nafeel amepita mpaka kiasi.
Bonga na mademu wako, ni views yako.
Ni bongi nao, bana. Hapa naweza pata backlash ingine, but the saddest part is right now you're on the receiving end, ukijua vizuri sana I'm not going to give something back. Unaona? So this guy, of course, like, babe, wacha tu nimalize kusoma, nikimaliza kusoma tunaoana. Ni sawa, school fees imelipwa. Babe, usijali, tunaoana after hii school fees imelipwa, rent imelipwa, nini imelipwa. At the end of it, like you said, you find something better out there and you feel like the ninja that's been supporting you all through is not worth it. So you decide, sikutaki tena. So boy child ana retaliate. Juu pale hivyo alifanya tu ku retaliate.
Juu, hata maybe ukipicture, yeah.
Because yake at the end of it, me feel like kan nimesema it's a give and take nini, but when you give, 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 give and you feel like I've spent a whole ass 5 years taking care of this person, na sahi ananifanyia hivi, ai, itakuuma.
Itakuuma. Itakuuma, man.
Kwanza it hurts.
Hiyo itakuuma. It's the same thing.
Itakuuma.
Sisemi ati peke yake girl child akifanya hivyo, hata boy child. Like, when you girl child, you're so much invested in this relationship, umekaa hapo, umekuja hadi almost kuzalia uchali, and then at the end of the it
Anakuacha kwa mataa.
anakuacha kwa mataa. And then inauma. Pengine sitafanya kitu, but all those years, hizi miaka 5 nimekaa hapa nikiinvest kwa umsee, ninge una feel I'd have done something better or gotten someone better.
Inauma.
Exactly.
So sijui nani ako on the winning end, nani ako on the losing end.
Tukipiga hii hesabu, like maybe the conversation yenye ilikuwa ina drive, maybe kenye ili happen kwa hiyo table ndio waseme hataki huyu jamaa, ndo hiyo conversation pia inaweza kuwa ilikuwa approach yake ilikuwa tofauti. So huyu jamaa maybe anamwambia mi nilikulipia fee kufanya hii, wajua there is huyu dem anaweza mwambia mi sikukwambia ufanye hii.
Unajua mimi naweza tamani, unaona kusikiza kesi both sides
Unacheki?
Both sides inakuanga poa, ya
inakuwaga fiti sana.
Juu
true.
Inakuwaga fiti.
unacheki like huyu dem, huyu boy ameinvest kwake, si ndio? Huyu boy hajakuwa boyfriend, huyu dem ameshakuwa mzazi sasa. Unamlipia fee. Unaona hii I think wacha tusilearn na mistake zetu, tulearn na mistake za wase wengine.
Ni mzazi.
Hizi stories zimekuwa ni venye maybe sahii tumepata moja yenye imekuwa intense, si ndio?
Exactly.
Wase wamekuwa wakifanya hivi, mtu hata anajimada juu ya dem, juu ameinvest kwake.
Exactly.
Wacha hii hata inaweza kuwa wake up call kwa boy child, si ndio?
Si ndio hiyo?
Sisemi usiinvest, but wewe invest ile venye tu ulisema gambling, ile pesa unaweza utasikia uchungu umepoteza.
Haiko kwa budget.
Kama ni school, kama ni shule, su buy sharpener. Si lazima ununue the whole classroom ama the whole book, si ndio? So wewe ndo utajua tu. Hata ikikuja kwa dem pia wewe zile miaka unaona huyu jamaa, juu huyu jamaa maybe ulianza naye kwa mjei, akiwa anafanya mjei, amegrow, amegrow, amegrow. Sasa huyu jamaa amekuwa maybe ako na do, amekuacha. So unajua hata unaweza feel manze, hapa hata nichukue gani nipige huyu jamaa risasi, si ndio?
Walai.
Na wewe in your mind una feel ni the right thing to do, si ndio?
Yeah.
Let's get even, si ndio? But at the end of the day unaharibu life yako kidogo kidogo, umesukumwa ndani.
Me, my take, wacha tusiwastiane time. Wacha tusiwastie wasi feelings zao, unaona? Yeah, like kuna video tulimake no msee tukasema the energies. Unaona? Kama una feel utakikani, stay. Kama una feel like utakikani, you can just walk away. Hii inaanzia wapi? From the beginning, sawa? So vile Wade amesema, like ukiamua kusaidia msee, usikuwe na expectations. Usikuwe na expectations. Juu hizi expectations zina kutrigger, una jam, and then ukimake decision kwa umejam, ina lead to that.
Yeah.
Unaona? Hiyo ndio ina cause. But again, girl child, kama unajua huyu msee, unajua uta end up na yeye kwa life.
Wachana na yeye.
Wachana na yeye. Ati first year Ndakuoa. First year nataka unioe.
That also goes for the boy child.
Tusidanganyane. Unaona?
Ka unajua hutaki huyo dem, ka unajua unamwastia time, wachana na yeye.
Na go to And what's up with acid?
Yeah.
Mbona acid? Niliona pia boys fulani pia alimwagiwa acid.
Na mdem pia. Sasa ni hiyo ingine.
Sijui akaibiwa do, sijui nini.
Hiyo story ilienda hivyo.
Ukifika hapo wewe tu mi naweza.
But say it's just sad, say it's sad that when it's the boy child mwenye amefanyiwa daito unyama, mwenye sai amekuwa violated, it's not as haifanywi as vocal as if it's a female.
The victim. True.
Manze, sijuangi na tumeishingi kuongelea story ya boy child, boy child, boy child.
Inakuanga
It's sad. Mi ni mama ya vijana wawili, so
Tuseme ati tushani story ya dem, but pia ile tu vocalize tu zote manze.
Yeah. Ah, unaona mi yote saa tushavocalize ndo, but action, hiyo action ndo ifai.
Unaona?
Hiyo ni wild. Manze, ni unaweza do vitu zingine manze. But kuweka msee acid. Imagine huyo msee like for the rest of
Chukua tu hiyo seed, chukua tu hiyo seed, tafuta trufena mpande mti.
panda.
Hiyo acid hiyo.
Ama mpande seed ya mahindi tu usiagiwe tu unga iteremushwe ikuwe nini.
Tafuta tu trufena mpande mti.
Bana. But hivi ndio nasemanga mtu anafaa, it's gonna go a bit off, but hivi ndio nasemanga mtu unafaa kukua na two hobbies at least.
But mi
Ujue kitu funny tu, like kuwa na two hobbies tu hapa kando.
hujui kufanya kitu.
Ukijua mi nimekosewa, so there's just something that you go back to, at least inaku ama ni amko hivo.
Na kutuliza.
Amko hivo.
Asi unataka kunaweza watch ball, lakini sasa ukienda si Arsenal.
Endo watch ball
Hobbies ziko.
Arsenal
Ah, si mtwe tu Arsenal, si mtwe tu Arsenal tu kwa mdomo.
na si Arsenal itakuvunja roho. Imagine akuwa amekasirikia manzi yake na ende watch game kaya juzi
na wapigwe.
Mi acha nikwambie, unaona nikaja kuwa na mdem na kweni wa Man U na Man U itupige.
wapigwe.
Hiyo siku simpei. So
Sana, kila mtu apate rights zake.
sikupatii bana. Sikupei walai, umecheka, una uonji.
Sikupei.
Ampe juu ya mandume. Juu ya mandume 11.
Hiyo sasa na make sure nimeweka kwa roho. Hii ina ugusi.
Ai.
So tukifinalize hiyo, mimi naweza sema wanaume, hii kitu bado kuna mwingine bado nishaipata, but hii yake haiku go to that extent ya kumwagiliwa acid. Ili go to an extent that na kuchunga, juu mimi nilikusomesha, like ni kama venye amesema mimi nakuwa mzazi wako. Sitaki utoke, sitaki kuona ukicheka na wasee. No dem amefunguliwa ka shop tu. Kipatikana akicheka na wasee ni shida. Juu nini nilikusomesha. Haki mimi naweza sema hivi. I swear to God. Wanaume mnalipia madem shule, acheni.
Achia hapo.
It will save you from a lot.
Okay, ni poa, but to expectations.
Okay, if No, kama ni bibi yako, kama ni bibi umeoa na unataka arudi shule, lipa.
Yeah, lipa, lipa man.
Juu umeoa na umeweka kwako, unaweza lipa hiyo.
Yeah.
Me, okay, honestly.
Huyo ni wife.
Ona.
But if it's just a girlfriend, I feel I don't know about the girlfriend part, but
Unajua bibi huyo unamuempower. Unajua hata akienda shule anakusaidia.
bibi unamuempower.
Ona, kuna kitu mia mnipati. Huu dem umempata kama haja exposure. Ameingia kampo. Ajui road trip, ni kienyo tu umetoa ocha.
I think mnaongea the same thing venye wewe unaongea na Kiswahili anaongea na Kizungu.
Umeleta mtaa.
Anasema kama ni huyo dem ametoka shule, huyo usilipe. Huyo tu lipia tu sister yako shule, usilipie huyo dem.
Usi? Ah, uko na upuzi. Wacha nimalize tu.
Lakini
Hakuna kitu ya amesema ati na kilami. Unaona?
sawa, sema na Kikamba nitata.
Unaona? Unaona? Dem unamchukua unamfanyia all this. Dem haja exposure ajui nini. Anafika pale anapata, kumbe life ni tofauti na yenye huyu jamaa ananipea. Dem maybe ako 20, jamaa ako kitu ka 35 ama 32. Unaona hiyo gap? But sasa huyu jamaa wa 32 na huyu dem wa 20 atamchukulia kama mtoi, sitaki vitu fulani ufanye. But huyu dem ameona hizi vitu zinafanyika kampo, anataka ku experience. Hapo ndo shida huingilia. After ametoka chuo, bas inago vile inaenda sasa. Yep.
But I think at the end of it, drink from a cup yenye utawezana nayo. Like, know what you're getting yourself into. Like, I want an age gap relationship. Fine. Umse kuna vitu nitafanya hazitamfurahisha. Kuna vitu aka kasichana kadogo katafanya hazitanifurahisha. Unataka kukua bibi watatu?
Kusikiza rumba.
Jua bibi wa kwanza mzee akiwa huko jiham, like, know what you're getting yourself into. Ndio msikuje, because vitu mingi unaingianga ukitaka kufix. I want to fix this man to become what I want him to be.
True, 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 true.
Na ni ngumu.
Mr. Fix It.
Nataka udem akiingia hapa, nilimpata akivaa dera kutoka juu mpaka chini, lakini sasa nataka avae tu vinguo tufupi na sitaki mwache.
Unataka kufix na wewe si ref.
Mwanzo una fix nini?
Bana.
Match fixing achia ref.
So I think enzi za ku fix people to suit, fixing them to become what you want in a relationship, hizo ndio ziusumbua, 'cause utafika pale umse alireact hivi tukidate because he knew I wanted someone who's like this. But when you get married, the acting ends. At least napata the raw version of you, you get the raw version of me.
Alafu
Yeah.
So if you're not genuine with each other from the word go, ai, tasumbuana.
yeah. Chorea, chorea.
Wachana nayo.
Si ndio?
Kitu itafanya unyonge mtu eh?
Yeah. Hmm? Eh?
Kitu itafanya, yeah, don't.
Eh.
Unyonge mtu wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe ba.
Eh.
Wachana nayo.
Wachana na ina
Eh.
Kitu itafanya ukae kwa bedroom ulie ati juu alifanya.
make sense, ina make sense.
Tumelia lakini wachana nayo.
Manze.
Si lazima.
Si lazima.
By the way, si lazima.
Unajua fun fact, 200 years from now hakuna mtu atakuwa hapa, man.
Bana.
Imagine 20 20
But unajua hizi videos zitakuwa.
imagine zitakuwa.
Imagine.
Zitakuwa. Watakuwa wanaona sawa mafala walikuwa.
But mi napenda how relationships used to work back then. Like, napenda.
Saa hii tu mtu wangu.
Hizo,
Unaanzisha ngona
si back then ati naongelelea na nini 2000s huko.
90s.
Naongelelea 1940s.
Eh?
Eh? Ah ah, karibia, karibia sasa, karibia.
Methuselah unasema aje?
Huo umeenda mbali.
No, like at least ulikuwa unajua the females are being bred for this, males wanajua wako bred for this.
Karibia.
Like mi najua nikigrow, nikikuwa mbaba, nikitimia miaka yangu naenda kuua lion huko, nikishaua lion kuna kale kasichana karembo nimeekewa, huyo ndio bibi. Na huyu msichana amegrow akifunzwa, wewe kazi yako ni ya pale, wewe ndio bibi ya fulani fulani.
Manze, mi naona
Na ukisha balehe unajua, I don't know. I just felt like it
It was easier.
was easier.
But unajua with technology and all that lazima tume evolve.
Exactly. So
lakini mahali imefika sahii kukatia ni ngumu. Sahii tunaomba tu Mungu tuchukulie tu kibibi tu, honest, chukua huyo.
Hiyo ni AI.
Mahali imefika. Mahali imefika kukatia imekuwa ngumu mtu wangu.
chukua.
Uko zile za like unapenda cheki.
Karibu kutembea na placards.
Sasa bana unaona sasa nimeanza zile ni talking stage.
I'm looking for a wife, ama I'm looking for a husband.
Unapenda? What's your hobby? What the fuck,
Color, favorite color.
Do you know, that is the one thing that
man? Guy. Shit. So unafaa kujua about you. Unaona? So lazima nianze.
imagine, like unaanza from scratch. No, like tuseme you were in a relationship that lasted like, I don't know, 4 or 5 years, and then mkaachana.
Deno.
After kuachana, you have to meet someone else new.
Imagine.
You have to start from scratch.
Afresh. Kitu ni ngumu, ni ngumu.
Kujua huyu mtu tena. Huh?
And then the fucking shit happened tena apotee. Uanze tena as in tu ni hapa tu, ni hapa tu ameenda.
The dating cycle.
Ah, bro. Yeah, hadi content iliisha bana.
But then for some reason, I envy.
Honest, mi nikipiga magoti mi ukuombea sija.
Me envy. Me.
As in, bro, imefika mahali hadi ushachoka tu, like God tu atamleta.
Ay, bana. Me, I envy people who move on easily. Like, leo nilikuwa kwa relationship, but 2 months later, I'm in another relationship and I'm like, my man, my man, lakini.
Sana. Sasa
Huh?
Ni noma.
tufanyaje? Tukimalizia hii, CEO OnlyFans amededi.
Nani?
CEO OnlyFans.
Akiwa 40, 40?
42 ama 40 something.
Mi sijui alikuwa 40 something years.
Na kuna wenye wanapiga hiyo shughuli na wajui mkubwa wao.
Busy imeenda down sasa ama.
Sasa busy iko chini sasa.
Ah, iko chini.
Lazima ikuwe chini, sio amegenya.
Oh yeah.
Lakini si busy nakonga tu hapo chini. Oh, sawa.
Eh?
Hiyo ni deadly.
I like your thinking.
Inakuanga ni ukweli.
I like your thinking.
Manze, sasa biz itakuwa ka kitambo, but rest in peace bana.
Bana.
Atapotezesha wasi wengi kazi manze.
Mdosi wa OnlyFans.
Na wale ma upcoming, hii kitu inakuwa na upcoming.
Mwenye anashikilia after ametoka.
OnlyFans, as in OnlyFans inakuwa na upcoming.
Unajua na by the last week but one tulikuwa na kanini kwa show. But ule mwingine, ule mwingine.
Imagine.
Karibu niulize.
Tuifunge jo, si ndio?
Tuifunge, si ndio?
Tumeshukuru sana Maureen Aaliyah, alikuja mapema.
Mapema ndo best.
Tumeshukuru sana manze, ume grace the show. Tunajua hii conversation hata inaweza endelea kwa comment section. Mtu akiuliza swali pale unaweza jibu, si ndio? Unaweza waambia the other side.
Yeah, sure.
Unajua sasa uko na both worlds, si ndio? So inaweza kuwa fiti pia, unaweza gotea your fellow Muslims. Yeah.
Aaliyah, so hope umejibamba.
It was interesting.
Sisi tunapenda kuvibe, tucheke, tunaweza kosa kuwa na anything but tutatoka hapa roho ikiwa safi kapamba, si ndio?
Na unaweza pop in anytime, si ndio?
Feel at home, si ndio? Yep.
Okay. Yeah, sure.
Adios muchachos.
Napiga.
Peace.
Adios out.
Aya.
Nice one.
Nimekuwa fit. Aki bro, usinilape. Ona, si unaona ujinga tu. Hiyo salamu nimekuachia, kaa nayo.
By the way, mi hukuombea.
Walai.
Juu kuna relationship inakuhusu bro.
Ya kanini?
Sijui.
Gani?
Wewe ndio umesema kanini?
Mimi inanihusu.
Wende amesema nani?
Kanini?
Kanini alikuja akachoma hapa hivi.
Akase nenda kuiwatch yote.
Ndio yote sikie. Alikuja akabana.